Yani mtu anaingia pale amechelewa, baada ya kuchelewa anamkuta hapa muadhin anaadhini adhana ya pili, akiwa khatibu amekaa kwenye mimbar, na yeye anaingia anasimama. Wakati amesimama muadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, na yeye anafata ile adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, na yeye ashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka adhana imalizike. Ikimalizika ile adhana, ndipo anasali tahiyatul masjid. Hadha khata, haya ni makosa ndugu zangu katika imani. Wasawabu, na jambo la sawa, huwa an yabdaa bitahiyatil masjidi, anatakiwa aanze kusali rakaa mbili za tahiyatul masjid. Muadhini anaendelea kuadhini, wewe swali rakaa zako mbili. Kwa nini? Liyatafaragha lisamai lkhutba, ili apate nafasi ya kusikiliza khutba. Lianna mutabaata almuadhini sunnatun, kwa sababu unaposimama ukaamua kuifuatilia ile adhana, ile ni sunna. Wastimaa alkhutbati wajibu, na kuisikiliza khutba hapa ni lazima. Walwajibu muqaddamun ala sunna, na lile la lazima linaitangulia sunna. Sasa leo wewe unaitanguliza sunna, unaacha wajibu. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya na watu wengi wanayafanya makosa kama haya. Tunaona ndiyo imani, tunaona ndiyo khushuu. Hapana, muadhini anaadhini hapa adhana ya pili, wewe ingia shekhe, swali rakaa zako mbili. Baada ya kumaliza kusali rakaa mbili, sikiliza khutba. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.